Madrasa ya tatu tunasema madrasatu rahma, madrasa ambayo inakwenda kutuonesha umuhimu wa kuhurumiana katika mwezi wa Ramadhani. Tumesema funga inagawika sehemu tatu. Funga inakwenda kutengeneza madrasatun imania, chuo cha imani, madrasatu sihia, chuo kinachotengeneza afya. Tunamaliza na madrasa ya tatu ambayo ni madrasatu arrahma, chuo kinachotufundisha sisi arrahma. Kwa nini funga itufundishe kuhurumiana? Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu sifa yake ni huruma, alafu mpaka ikaja kitu funga, ametuhurumia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akatuhurumia, wenzetu walikuwa wanaishi umri mrefu sana, sisi tunaishi miaka michache. Mtu ana miaka 60, 70, 80 tayari mzee wa kutembea na mkongojo. Wenzetu walikuwa wanapiga mpaka 300, lakini mtu bado hata jimu anabeba hivi, yani chuma anabeba. Sasa kwa umri huu ambao tunaishi sisi, Allah akaonelea kuna amali gani ambayo itamfanya mtu wa ummati Muhammad alingane sawa kithawabu na wale watu wa umma uliopita, Nuhu, Luti, Idris, Harun, mitume yote iliyopita waliishi umri mrefu sana. Akaleta funga kwa huruma yake nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu akifunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, funga yake ikakubalika, thawabu zake zinawazidia watu waliopita. Ndio maana inakwenda kufuta madhambi yaliyopita. Hiyo huruma ya kwanza. Huruma ya pili, alijua Allah tabaraka wa taala kwamba katika umati Muhammad kuna wengine matajiri, kuna wengine mafukara na maskini hawana chakula. Sasa ili huyu tajiri ambaye kila siku anakipata chakula ajue kitu kinachoitwa njaa, nimwekee kitu kinachoitwa nini? Funga. Maana bila kuwepo funga asingejua kama kuna kitu kinachoitwa njaa. Akaiweka funga ile akasema hii funga ni lazima kwa kila mtu ambaye ana imani, awe tajiri awe maskini awe fukara awe mwanamke awe mwanaume, hii ni lazima. Kwa hiyo mtu na pesa zake analazimika aingie katika funga, akiache chakula chake, si kwa kukosa, kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala. Pale anapoingia katika funga anayapata sasa maumivu ya njaa. Ndio maana katika taarifu nyingine ya funga tunaambiwa liyadhuka saim, ili apate kuonja mwenye kufunga shiddatal jui wal atashi, maumivu ya kiu na nini na njaa. Kwa hiyo akihisi njaa atamuonelea huruma asiyekuwa nacho. Kumbe njaa ndo inauma hivi. Basi inshallah naahidi watu watano katika msikiti huu Masjid Sakina Magharibi, twende kule mkapate furaha futari ya biriani. Watu wanatoka pale wamefurahi, leo tunaenda kwa tajiri kufutari. Usiwafuturishe watu shekhe, umeita watu waenda kufuturu, unawaandalia kitu ambacho hata wao wenyewe wanaweza kukiandaa. Unaita watu wengi afu unawapikia miogo. Sasa shehe, bora uache futari kwao eh? Ita watu watatu, lakini wakifika pale wakuta futari imenona, shikatresi sijui nini, magimbi ya nazi na nyama hivyo. Uislamu unatutaka kidogo tu tule kidogo, tusishibe, lakini tuzingatie sana katika kusaidiana na kuhurumiana. Bwana Mtume anatoa funzo, anasema yule mwenye sifa ya huruma akamsaidia mwenzake, Allah tabaraka wa taala anaishi naye katika kumsaidia. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu mfumo wake anamwangalia mtu ambaye anamsaidia mja, alafu akimsaidia mja na yeye sasa ndo anachukua jukumu la nini? Kumsaidia. Kwa hiyo tusaidiane ili mradi Allah tabaraka wa taala atusaidie. Taawanu ala albirri wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan.